Karibu ndani ya 69 Sports na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Dakika 90 zinatamatika kwa mnyama Simba. Anaondoka na alama 3, magoli 2 pamoja na kadi nyekundu.
Ni kawaida. Yaani huu ndio mfumo tuliokuja nao.
Ndio.
Huu mfumo wa safari tumekuja nao huu Simba, yani bila, yani tunatakiwa tupate pointi 3 lakini mtu atoke na kadi nyekundu. Ndio staili hii tuliokuja nayo safari hii.
Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani mzee wa Mabuku?
Simuona nyenye Simba ina burudani bwana sasa hivi. Hapo Simba bado haijakaa sawa. Yaani gari bado
Gari bado halijawaka.
halijawaka hapo vizuri yani ndio hivi unaona. Watu wameondoka na pointi 9 huko mikoani, watu wanarudi sasa. Sasa mpaka mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 10, ili gari inakuwa limewaka sasa.
Ndio.
Jangwani tena. Ila kwa tena. Simba hii, Jangwani tena.
Ndio. Mwamuzi ametoa kadi nyekundu kwa Anthony Mligo. Mechi 3 mfululizo kwa mnyama Simba tangu ije teknolojia mpya, mnakula umeme. Msimu uliopita mlikuwa mnalalamikia sana waamuzi. Safari hii Simba ananaswa katika madhambi.
Sema tu mimi ninachosema kitu kimoja. Hii mashine yao hii. Kwa leo hizi kadi nyekundu zilizopita zile mbili, sisi wenyewe tumelizika. Hii ya leo kadi nyekundu ya leo sisi hatujalizika. Sasa TFF sisi tunaombeni. Hizi mashine kama imewekea kwa ajili ya Simba hii, tutatafutana ubaya. Mimi naambia ni kweli. TFF kama hii mashine imewekwa kwa ajili ya Simba kuiumiza Simba, maana nyekundu ya leo sio nyekundu. Na hii naiomba nyekundu ifutwe haraka sana. Kama sisi tutakasirika, hii mashine sisi tutakuja kuivunja vunja jamani. Mimi nakwambia ni kweli.
Msifikie huko wana Simba.
Ile leo hii haikustahili kadi nyekundu. Kwa sababu ile Mligo amepeka mguu kwenda kupiga mpira, sema ameukosa, lakini sio kama kacheza rafu. Umeelewa? Ile sio rafu ya kupewa kadi nyekundu, akatoa hata njano. Sasa mimi ninavyosema kama marefari wamewekwa kwa staili hiyo, sisi tutakuja kutafana ubaya.
Wajirekebishe.
Mimi nakwambia ile.
Singida leo walikuwa wapi mbele ya Simba?
Sasa Singida.
Ama uliwaonaje Singida namna ambavyo wanavyocheza?
Yaani unajua unapompiga Singida unajua ndio umempiga na Yanga. Mimi silikuwa makaburini kwa kanyoa wanajigamba oh tumemtuma. Mpaka nyingine Elisa anasema tu wamemtuma. Wewe ukamtume Singida. Wewe subiri wewe mwenyewe tarehe 10 mwezi wa 10, sio utume mtu. Wewe unamtuma mtu. Tutakutana wenyewe. Wewe asihangaike kuwatuma watu. Yeye subiri tarehe 10 mwezi wa 10. Kwa sababu ile Zanzibar sisi tunajua alichokifanya. Hiyo tarehe 10 mwezi wa 10 sisi tunajua. Na hii timu hapa bado haijawaka. Sasa hapo likishachanganya tutatafuta na ubaya.
Ndio. Libasegwe.
Ile mashine baba ile. Ile mashine ile. Ile bwana katika vitu vyote. Yaani katika ule ni moyo wa Simba. Yaani ule angeondoka yule. Tungetia na bakora. Mimi nakuja kushangaa tu watu mwalimu. Sasa mwalimu aenda kumchukua. Mbona hatujatetereka? Watu tuko vile vile.
Mnalia lakini na Dumbia.
Dumbia mimi bado ushauri wangu uko pale pale. Na mshauri mechi imeshaisha leo, akifika Dar es Salaam tu anione. Yule mimi nampeleka kwa mzee Muina hapo Handeni. Yule akimpeleka Handeni yule ndio mfungaji bora. Mimi nawaambia ni kweli. Yule Dumbia yule unavyomuona, yule mimi nimeliangalia ile mashine kweli kweli. Tena ile ndio kufunga ni wewe. Sema tu lake yule pale ametoka kule kwa Omari, haja aga. Yeye aliambiwa tu unasajiliwa Simba kachukua begi katoroka. Hilo ndio tatizo la Dumbia linalomkuta sasa hivi. Lakini mimi nakwambia ni yule Dumbia yule. Yule mimi nikibeko kwa mzee Muina yule. Mechi ya kocha anafunga. Mechi ya Geita Gold anafunga mpaka ile tarehe 10 mwezi wa 10 anapiga anafunga. Yule bonge la mchezaji, mimi nakwambia ni kweli Dumbia bonge la mchezaji. Nakwambia na aliomleta Dumbia dhambi zake mimi nabeba.
Aliyomleta Dumbia ndani ya Simba.
Dhambi zake mimi nabeba. Nabeba mimi dhambi zake. Kwa sababu ametuletea bonge la fuadi. Sema tu kwa sababu nyewe watu wa Tanzania wengi mpira hawajui. Ndio wanamuona kama hamna kitu. Lakini bonge la fuadi ile.
Mshambuliaji bora unamuona kiwanza.
Oyo, ile ndio mfungaji bora. Sema tu tatizo lake ndio hilo. Kama vipi ile basi aombe hata viongozi wa Simba wiki hizi mbili aende kwao akawaage wazee wake. Bwana wazee, jamani mimi nimekuja kweli nimefanya makosa.
Basi kuna anaondoka ondoka kuna mikate, umenelewa, anapelekea wazee kule mikate nini. Yule akirudi hapo ndio mfungaji bora. Mimi nakwambia ni kweli, yule Dumbia akirudi hapo ndio mfungaji bora. Sema
Shehani Ibrahim anaharibu clean sheet kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba.
sio kajaribu pale, tatizo pale kipa na unajua mimi enzi zangu nacheza mpira, mimi ile pale sifungwi. Kwa sababu pale wewe kipa unatokeaje vile?
Hussein Abel ndio kipa ambaye mnamtegemea kwa sasa.
Unaweza ukajikuta nani yule Kasali kweli ukajikuta tena ndo biashara yake imeisha. Yaani sema sita hii tatizo si liko wapi? La kwamba kila golikipa mara utasikia mguu biashara imeisha. Sasa Kasali bwana, hebu jamani mtu ambieni Kasali yuko, hebu arudi basi golini hapa golikipa pale sisi jamani. Tunateseka sana golikipa. Lakini sio mbaya Abeli.
Sio mbaya.
Abeli sio mbaya. Lakini sasa kwa mechi za kimataifa kama tutakwenda na Abeli, tutaumia. Lakini kipa mzuri Abeli. Ila kwenye kimataifa lazima Kasali arudi. Yaani ina maana yule pale apigwe hata mashindano. Ina maana tusikubali aishie akafanya operation, tusikubali yule hata mashindano apigwe pigwe tu ili mada aende kubakia golini. Sio kimataifa tunaenda na Abeli.
Sema apatiwe tiba ili mradi akirejea aweze kuwa bora zaidi.
Sasa tutaenda kusubiri tena. Hapa kuna cha kusubiri tena hapa. Mechi za kimataifa kesho kutwa tu hapa tunasubiri nini tena?
Mnyama Simba anaongoza ligi kwa sasa.
Wenyewe tunasema kwa muda. Basi acha sio hivyo kwa muda. Lakini tunasema safari hii hapa. Hii ngoma inoge imeanza mapema. Yaani sasa sisi hatusubiri sisi mechi za mwisho huko mwisho mwishoni hatusubiri. Sisi hapa hapa sasa hivi umeona mechi tatu tayari pointi 9 tunachukua. Yaani tunakisha mpaka mechi 10 za kwanza pointi tunachukua pointi zote tatu. Hatuachi hata sare hatutaki. Mechi 10 za mwanzo.
Mnyama Simba hataki sare.
Mechi 10 za mwanzo zote. Mimi nakwambia ni kweli.
Je, uliona itolea wapi?
Timu si unaona? Ndio maana mimi nikiangalia. Ndio maana mimi nasema vipi pale Simba pafanyike uchaguzi ili mimi nigombee. Kwa sababu mimi nikiwepo mwenyekiti wa Simba pale, mimi nikifungwa na Yanga siku hiyo najiuzuru. Mimi nakwambia ni kweli. Kwa sababu Simba hii hapa unavyoiona ile, una Libasege, una Anicet Yaula, una Mwamba Lusaka, Elia Mpanzu, Dumbia. Wewe unafungwaje na Yanga?
Simba inatisha.
Nasema unafungwaje na Yanga? Ndio maana mimi nasema vipi jamani viongozi? Hebu itisheni uchaguzi basi haraka. Mimi nataka nafasi hii ya mwenyekiti pale, nafasi ya Mangungu mimi naitaka. Mimi nikae mwenyekiti wa Simba pale. Na si na Yanga ngo.
Mwakani Januari mnaingia katika uchaguzi mabomu.
Naingia mimi. Sasa nachukua fomu ya mwenyekiti, mimi nachukua. Kwa sababu nastahili, vigezo vyote ninavyo, ni mwenye kwanza mwanachama, afu kwanza nimesoma mwanasheria mkubwa. Sasa kwani nisigombee? Kwa hiyo msimu ujao bwana Mangungu, mimi niko na wewe. Tunagombea wote. Hiyo nafasi yako mimi naitaka.
Shukrani sana.
So shukrani, mimi narudi tena, kuna kitu kimoja hapa mimi nasemaga vipi? Jayrutty. Naona umemtuma Godi Yanga aje anipe 5,000. Mimi nimepokea nashukuru. Na ile safari yangu ya kwenda mahakamani mimi nimestopisha. Kwa hiyo 5,000 uliyopa bwana Godi mimi imenifikia. Lakini nasema vipi ndugu zangu wa Yanga? Tena sasa ndugu zangu nyie kama Godi, wewe ndio ndugu yangu maana umetoka Tanga, umeelewa? Na Baraka Yanga, na pia mtu kwetu tena wewe Baraka Yanga tumetoka wote Pangani unajua. Sasa mimi nakushauri sasa hivi kaa mbali na Yanga. Kwa sababu sasa hivi Yanga wamegundua mchezo, kila mechi wakishinda ujue tunazika. Wakishinda tunazika. Hii mechi ya pili tumezika wawili. Sasa angalieni Godi. Kaeni mbali na Yanga jamani. Si hatuna mpango wa kukupeleka tena Pangani Baraka. Sina mpango wa kukupeleka Pangani ndugu yangu. Mimi sina kukupeleka Pangani nakwambia tena. Kaa mbali na Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi kila mechi. Na mechi ya kesho utasikia Jumatatu tena ukajikuta tukaingia tena Kisutu. Kwa hiyo angalieni watu wa Yanga ndugu zanguni. Yanga system imekuja na safari hii kama kifilimaso. Yani kila mechi anaondoka mtu. Sasa angalieni. Godi. Godi wewe ndugu yangu kutoka Tanga. Acha hiyo. Baraka. Wewe tena Pangani kabisa. Wewe afadhali wewe tunamwacha Muheza. Wewe Pangani, kaa mbali na Yanga. Mimi sina mpango wa kukupeleka Pangani leo kwenda kukuzika. Godi nani Baraka. Achana nayo.
Lakini kifo si mipango ya Mwenyezi Mungu. Wazee wameandikiwa bwana.
Si bana Yanga. Sasa mbona mimi mbona wazee walikuwa wananitisha leo Yanga?
Shukrani sana.